Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, yeye ni mwaminifu, na tunaendelea na mfululizo wa somo letu. Tuko volume 9 episode ya 4, na tuliishia pale ambapo tuliona maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea, maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea. Tuliishia hapo episode ya 3, na nikakwambia kwamba kama utauzoeza moyo wako kwenye mambo mepesi, uwe na uhakika moyo wako na kupotosha. Kumcha Mungu sio jambo jepesi. Kumtafuta Bwana uso wake sio jambo jepesi. Kumtafuta Mungu, kujidhiri nafsi yako na kumtafuta Mungu sio jambo jepesi. Mambo mepesi ni ya watumwa. Siku zote watumwa ndio wanapenda mambo rahisi rahisi, lakini watu ambao ni wanatafuta mwelekeo kwa ajili ya baadaye na kutaka kumwona Mungu kwa ukubwa, hawana mambo mepesi mepesi na rahisi rahisi. Yusufu hakusimama kiwandani ili kupata urahisi wa ajira kwenye jengo la Wachina au la Wahindi ili atafute ajira. Sikwambii kutafuta ajira ni vibaya au kwenda kuwa chini ya Wachina na Wahindi ni vibaya, ila nakwambia usipende mambo mepesi. Moyo una ugonjwa wa kufisha, na tena ni moyo ni mdanganyifu. Mtumishi wa Mungu Yakobo alifanikiwa kwa sababu hakuleta mambo mepesi. Aliona mabeberu mbinguni ya madoadoa na malakalaka, na akaleta mfumo ambayo haujawahi kuwepo. Nimekwambia moyo katika roho, moyo katika roho. Kwa hiyo unapopeleka moyo katika roho, maana yake moyo wako unazoezwa mambo magumu, mambo mazito, na ndiyo inatija kwenye maisha yako ya kiroho. Usipende kuombewa ombewa tu, usipende kutafuta vitu rahisi rahisi. Mtafute Bwana. Maandiko yanasema, na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtafute Mungu binafsi upate kumwona. Mungu anapatikana, yu hai. Acha vitu vyepesi vyepesi. Tabia ya moyo niombee tu, nakuwa kama mbwa koko. Acha tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta uso wa Bwana. Taka hukumu na haki mbele za Mungu. Uliza kwa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Maandiko yanasema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Daudi wakati wa njaa ile miaka 3 hakufanya shauri na wazee ili kuondoa njaa katika taifa la Israeli. Aliutafuta uso wa Bwana. Ule mfumo ulioteremka kwa Yakobo haujawahi kuwepo. Kwa hiyo ukisema kwamba oh, unajua sina ajira, sina cha kufanya, Yakobo alifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumeshatoka hapo. Nilikuwa na kubrush kidogo. Episode ya 4 inazungumzia kipengele kimoja, sijui kama tutagusa viwili. Inazungumzia viungo vya moyo, viungo vya moyo, na hivi ndivyo vinavyokosesha moyo. Unaweza ukapona kabisa moyoni na ukashika mafundisho ya Mwalimu Tengwa anayokupa iliyotoka mbinguni. Ni mafundisho ya Bwana, sio ya kwangu, lakini yamepitia kwangu, ukayashika kabisa, lakini ukashindwa kuvikontrol viungo vya moyoni. Marko sura ya 9. Wakati Bwana ananipa hiki kitabu akaniambia soma kitabu cha Mathayo na Marko na Luka na Yohana. Wakati naanza kusoma, kama mtu ananifungua ufahamu namna hii, ukurasa ukafunuliwa kwangu pa, nikaona alichokisema Yesu. Alikuwa yuko mbingu ya mbingu ya saba, mbali sana. Akaniambia, kaliambie kanisa langu limepotoka. Ndio akanifundisha lugha, tafsiri na semi. Kisha aliponifundisha semi za mbinguni na lugha za mbinguni na fasili za mbinguni, ndipo akaniambia, andika hayo nitakayo kusemesha, uyapeleke kwa kanisa langu, ukawaonyeshe wacha Mungu wangu, vinginevyo siwezi kunyakua mtu. Ndio maana siku ya kuja Bwana haijatokea, na ni siku moja tu, akitokea ni kivumbi.
Haijatokea bado. Wala hakuna mtu mwenye idadi ya mbinguni wamefika wangapi, hayupo kwamba mbinguni wameingia wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sura ya 9 katika kitabu cha Marko mstari wa 42 mpaka mstari wa 50 ni kuonyesha viungo vinavyokosesha moyo. Ijapokuwa unaweza ukaulinda moyo wako na ukausafisha moyo wako, usipojua viungo vyake na kazi za hivi viungo, maana yake utakuwa ni kanisa, lakini kanisa usieleweka. Maandiko yanasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambao humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambapo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikosesha ling'oe, litupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambao humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, kakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Kumbuka tulikotokea, tuko kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 na ule mstari wa 13 unazungumzia chumvi. Nilikwambia siku ile tuuache kwanza, takuja kugusa. Kwa nini kila mahali ambapo Bwana anazungumzia moyo anaweka na chumvi? Kila anapogusia swala la moyo anagusia na chumvi. Okay, sigusi chumvi. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Marko naye aliandika habari hii, Mathayo naye akaandika, na Luka naye aliandika. Lakini ni semi tofauti tofauti ambazo Bwana alikuwa anafundisha maeneo tofauti tofauti. Na Yesu siku ile alijidhihirisha kwangu, akaniambia, kaliendee kanisa langu, uliambia kuhusu moyo. Kwanza aliniambia mimi mwenyewe, akaniambia hivi, moyo wako tumeuandaa kabla hujazaliwa, kabla hujatungiwa mimba tumboni mwa mama yako, tuliuandaa moyo wako mbinguni ili ufae kwa kazi ya injili itakayohubiriwa siku za mwisho, na wewe ndiye mwenye kuipokea. Na hiki kitabu tunakiweka moyoni mwako, manake hayupo mwenye kukichana. Sasa hivi viungo vya moyo, angalia viungo kimoja kimoja. Ule mstari wa 43 unazungumza kuhusu mkono. Ule mstari wa 45 unazungumzia mguu, unazungumzia mguu. Ule mstari wa 47 unazungumzia jicho, jicho. Na hii mistari iliyobaki inazungumzia madhara ya moyo na viungo vyake utakako kupeleka. Kumbuka nikisema lugha ya moyo duniani tunazungumzia nafsi, moyo kwa maana ya nafsi. Sasa ukizungumzia nafsi linakuwa fundisho jepesi, kwa sababu kila mtu ni mbinafsi na anapenda mambo ya kwake. Kwa hiyo neno nafsi limeshazoeleka sana. Ndio maana Mungu alipotaka kuzungumza na watu wake kuhusiana na mambo ya ibada, alihusisha moyo.
Wakati Mungu anakwenda kwa Nuhu, kilichokuwa kimeharibika kwa wana wa kizazi kile ni mioyo yao. Ile mioyo yao ilijiingiza ikawa partnership na mioyo ya wana wa wanadamu. Mungu akasema, nagairi kwa kumfanya mwanadamu, siku zake ni nyingi mno, hawezi kuishi akiwa na mpotofu wa moyo namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta gharika. Angalia, akasema kwa sababu mawazo yote ya wanadamu ni mabaya tu siku zote, mawazo yote ya mioyoni mwao ni mabaya tu siku zote. Sasa mawazo yako moyoni na fikra ziko moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mwalimu, unazungumza nini? Kabla sijakuonyesha hivi viungo, twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 18 na wa 19. Asiwe mtu kati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukae moyo wake, sio ageukae nafsi yake, ageukae moyo wake. Sasa hapa tumetokea Marko. Kwenye Marko tumeona mistari mitatu inazungumzia mguu, mkono na jicho, kwamba viungo hivi vitatu ni viungo vya moyo vinavyoweza kuugeuza moyo na vikauongoza moyo ukaenda usipopataka, hata kama moyo huo umepona. Wahubiri wengi duniani wamekoseshwa na jicho, macho yao yamewapotosha mioyo yao, wamepotoka moyo. Waliitwa na Mungu vizuri. Wahubiri wengi sana duniani, nchi mbalimbali, Mungu aliwaita kabisa na akawapa maelekezo, lakini jicho lao liliwapotosha. Yesu anasema jicho lako likikupotosha ling'oe. Ni heri uingie mbinguni una chongo kuliko kutupwa jehanamu una macho mawili, ambao maumo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Sasa kwenye hivi viungo tulivyosoma katika Marko, hivi viungo ni muhimu sana. Viungo hivi ni muhimu sana. Usifikiri Yesu alizungumza tu. Hakuna neno ambalo Yesu alizungumza kirahisi rahisi. Alizungumza mguu, mkono na jicho. Kwa nini hakusema sikio wala hakusema mdomo? Sasa angalia sura ya 29 ya Kumbukumbu la Torati, ule mstari wa 18 na wa 19. Asiwe mtu kati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu. Angalia, ageukaye moyo wake amwache Bwana Mungu wetu. Unaposema kugeuka, unazungumzia swala la miguu na macho. Unaposema kugeuka, kulia geuka, maana yake lazima ujue kulia ni wapi. Miguu ndio inafanya kazi ya kugeuka. Miguu ndio inafanya kazi ya kugeuka, na lazima macho yaelekee miguu ilikogeukia, ili utazame kulia, kushoto, geuka, lazima ugeuke, na macho yako yataelekea kule ambako miguu imeelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi ninachokiachilia kwako. Kwa sababu gani? Si rahisi sana kwenda mbinguni.
Wale wanawali watano walitamani, walitaka. Na Yesu akasema katika ile Luka, wengi watataka lakini wasiweze. Akasema jitahidi. Hasa swala la kugeuka moyo na kumwacha Bwana linategemeana na miguu na macho, mguu na jicho. Okay, acha niende mbele, nitaanza kuingia ndani kidogo. Amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Unapozungumzia utumishi, okay, kugeuka moyo nimekwambia ni tendo linaloongozwa na miguu na macho. Kutumika. Unaposema kwenda kuitumikia miungu mingine, maana yake unazungumzia mikono, mikono yako. Utumishi uko kwenye mikono. Bwana anapotuongoza, angalia, anasema usiogope Yakobo, nimekushika kwa mkono wangu wa kuume wenye nguvu, nimekushika. Hata kama mtu ni kiwete, lakini anaweza akawa anasuka kama mikono yake haijakatwa. Anaweza akawa msusi hata wa mikeka. Anaweza akaenda hata mjini na baskeli anaendesha kwa mikono. Anaweza kusonga ugali kwa mikono. Unapozungumzia utumishi katika swala la moyo, unazungumzia mikono ya moyo. Unapozungumzia nguvu na uweza, maana yake unazungumzia mikono. Sasa mikono lazima ujue imeanzia wapi, kwenye mabega. Mikono. Kwa hiyo Yesu alipolenga kuhusu kukata viungo vinavyokuweza kukukosesha, alilenga viungo vya moyo. Okay. Sasa mwalimu, hatujakuelewa. Inasema hivi: asiwepo mtu katikati yenu, mume wala mke wala jamaa wala kabila, ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu. Kwenda, anaposema kwenda anamaanisha miguu. Anaposema kwenda, maana yake miguu ndio inayokwenda. Anaposema kutumika, maana yake mikono ndio inayotumika. Kanisa nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nielewe. Okay. Anapozungumza kuitumikia miungu ya mataifa hayo, lisiwe katikati yenu shina lizalo uchungu na pakanga. Ikawa asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake. Ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upotowe wa moyo wangu, kwa kuangamiza mbichi na kavu. Anazungumzia viungo vilivyo moyoni. Huyo mtu anasema moyoni, nijapotembea moyoni, nijapotembea katika upotoe wa moyo. Maana yake anaposema nijapotembea, maana yake kinachomtembeza ni miguu yake iliyoko moyoni. Na unapozungumzia kuangamiza, unazungumzia mikono. Kwa kuangamiza mbichi na kavu. Kinachoangamiza ni mikono. Mikono ndio inashika nyundo, mikono ndio inaponda, mikono ndio inajenga, mikono ndio inasaga, mikono ndio inaleta chakula kinywani, mikono ndio inaleta kazi ya usafi wa mwili, mikono ndio inashughulika kusafisha mwili yote. Sasa Yesu alionyesha mwelekeo. Bwana akasema kwenda. Anaposema kwenda, maana yake miguu. Sasa huwezi kwenda kama huoni, maana yake lazima uwe na jicho la moyoni. Sasa hivi viungo vitatu ndivyo vimekosesha kanisa la Mungu duniani. Ni viungo ambavyo kuvikontrol kwenye moyo ni kazi kubwa sana. Anazungumza jicho la moyoni, na anazungumza miguu ya moyoni, anazungumza Mikono ya kwenye moyo. Unasema mwalimu, hatujaelewa. Acha twende hapo. Sura ya kwanza ya Joshua, ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Maandiko yanasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu analenga moyo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake uhodari wa moyoni unategemeana na viungo vilivyo kwenye moyo. Huwezi ukasema ni hodari wakati miguu ni kiwete ya moyoni, na huwezi kusema ni hodari wakati mikono ni kigutu. Sasa anamwambia uwe hodari na moyo mkuu. Tunaonyesha moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Hapa tunaona viungo vyote viko hapa ambavyo Yesu alisema mguu wako ukikukosesha ukate, ni heri kuingia mbinguni ukiwete, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni heri kuingia mbinguni ukigutu kuliko kuingia jehanamu na mikono miwili, na jicho lako likikukosesha likate. Sasa turudi kwa maana ya kwamba basi lisikukoseshe jicho, na mkono usikukoseshe, na mguu usikukoseshe. Sasa Bwana anamwagiza Joshua ili asikoseshwe na jicho na asikoseshwe na miguu yake, na Joshua asije akakoseshwa na mikono yake. Angalia ule mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake anapozungumzia ushujaa, kabla hajautaja ushujaa, anautaja moyo unaobeba ushujaa. Maana ni wewe ndio utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao. Sasa anaposema kuwarithisha, anazungumzia mikono. Maana yake kupigana vita. Lazima upigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hilo eneo la kupigana vita ili apate kuwarithisha watu, maana yake kunahitaji kupambana kweli kweli, si swala la utani. Na vinginevyo kama mikono yako italegea, maana yake hutawarithisha hawa watu kama utalegea mikono. Kwa hiyo anapozungumzia swala la kupotoka miguu na mikono, kuliko kupotoka, ni heri huo mguu unaotaka kukosesha ukutoe kwenye line, uukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika swala zima la eneo ambapo viungo hivi vina locate kwenye huu moyo, ni lazima ujaribu kuangalia stamina. Bwana alikuwa anazungumza stamina, maana yake ni kwamba hakuna mtu atakayekuja kukusaidia kukukatia mguu unaokukosesha. Sasa angalia mstari, tuko mstari wa 6, kurithishwa, utakayewarithisha watu nchi iliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache. Anaposema uangalie kwenda, maana yake anaposema focus, anaposema uangalie kwenda, anazungumzia swala la macho. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote. Anaposema swala kuangalia, huwezi kuangalia kama una macho. Maana yake kupotoka kwa Joshua kulitegemea macho yake yamepindaje. Kama Joshua jicho lake lingempotosha alipopewa kazi, maana yake hastahili. Unasema mwalimu, unazungumza nini? Bwana akamwambia Musa, uamuru mwamba utoe maji.
Kilichomkosesha Musa ni mikono. Maana yake kama Musa asingelikuwa na mikono, asingeupiga mwamba. Rindarabos. Narudia, kilichomkosesha Musa wakati Mungu anamwambia Joshua uangalie kutenda sawasawa na sheria yote, maana yake uangalie ni jicho, kutenda ni mikono. Kwa hiyo vilivyomkosesha baba yake na Joshua ambaye ni Musa ni mikono yake. Vipi kama Musa asingekuwa na mikono, angekuwa na kigutu, asingeupiga mwamba? Kwa hiyo ijapokuwa alikuwa na upotoyo wa moyoni kwamba hawa watu ni waasi, angeishia kusema moyoni, lakini asingeshika fimbo kupiga. Mungu angejua hukumu yake, angemhukumuje baadaye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wananielewa vizuri, ndugu zangu. Haya mambo, kumbuka, ni kitabu cha Injili ya Ufalme cha msimu mpya wa mabadiliko ya kiroho. Kinataka tubadilishe mwelekeo. Sasa huku moyoni ndani kuna mikono na kuna miguu na kuna macho. Moyo una mikono, moyo una miguu na moyo una macho. Achia mbali viungo vingine, hivyo achana navyo. Biblia haijatuambia. Na Bwana aliponiambia kuhusu moyo, kawaambia watu wangu watakavyokoseshwa, watakoseshwa na mikono yao na watakoseshwa na macho yao. Angalia, anapozungumzia swala la kung'oa, ni swala la kujidhulumu. Maana yake kunyima moyo wako kila unachokitaka kukishika, usikishike. Si kila kitu ambacho moyo unataka kushika unaruhusu ushike, na si kila kitu ambacho moyo wako unakupa kutembea. Si kila njia ambapo moyo wako unaona unataka uende, na si kila kitu ambacho moyo wako unapoona jicho unataka kutamani. Maana wakati Yesu anazungumzia swala la moyo, alizungumza kwenye ile Mathayo. Tukifika kule ile volume 13 14 nitakwenda kuonyesha kwa upana sana. Sasa hivi nakugusia kidogo tu. Wakati Yesu anajaribu kuonyesha wanafunzi wake na wale Mafarisayo na Wayahudi juu ya ubora wa agano alilokuja nalo duniani, agano bora zaidi kuliko agano lililopita, akionyesha ya kwamba si kule mtu kumfumania akiwa amezini ili apigwe kwa mawe, bali ni lile jicho limtazamalo mwanamke kwa kutamani, umezini naye moyoni. Watu hawanielewi. Acha nisome Joshua, nitarudi kwenye Mathayo nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niendelee na Joshua, nitaenda kwenye Mathayo baadaye. Anasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda. Maana yake kutenda ni mikono, sawasawa na sheria. Uangalie ni macho, kutenda ni mikono, sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda. Anaposema kwenda, anamaanisha miguu. Angalia, kwenda mkono wa kuume au kwenda mkono wa kushoto. Maana yake usikwende kushoto wala usiende kuume, maana yake nyosha miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri hali ya kanisa ilipofikia hapa, unafikiri ni nani anayekosesha kondoo wa Bwana? Mioyo ya viongozi wa dini, mioyo ya viongozi wa madhehebu, mahali ilipofikia, unafikiri ni padogo? Na unafikiri tunahitaji kufanya maombi kiasi gani? Na tunahitaji kufundisha neno la Mungu kwa muda gani? Na tunahitaji kuwa na access ya vyombo vya kuhubiria, vya kwenda kupeleka taarifa hizi na injili. Unafikiri viwango gani vya vyombo? Kwa sababu unakuta watu wengine, jamii fulani, Mungu anataka watu wao wasikie, lakini watu wao wamewekewa pamba kwenye masikio na wamepotoshwa miguu yao na mikono yao na macho yao wameelekezwa kwenye zile madhabahu zao.
Hawana muda wa kuisikia injili kama hii. Kila siku wanadanganyana tu. Na utasikia hata akiwa wamekutanika kwenye pambio zao wanaimba, wanakuambia baba nataka gari. Na alo uko mbinguni, nataka gari. Alo mbinguni, nataka nyumba. Unaona vitu kama hivyo. Na watu wakati huo wanacheza, wamama na katika viuno, huo wimbo unaimbwa, wanajua wanamsifu Bwana. Unafikiri wao ni upotoe wa moyo wa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali kama hiyo tunapoiona namna hii, na Yesu anazungumza juu ya upotoe wa moyo na namna ambavyo moyo, viungo vilivyo kwenye moyo vinavyowakosesha watu, vikilenga kupata faida ya kwao, kila mmoja apate faida yake mwenyewe. Unafikiri kwa nini Daudi alimwambia Bwana, nifundishe kupigana, mikono yangu, vidole vyangu vita, mikono yangu kupigana. Fundisha Bwana mikono yangu kupigana na vidole vyangu kujua vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitoka maeneo ambayo Joshua alikuwa anaambiwa, anaelezwa vitu vinavyohusiana na mikono na macho na miguu. Eneo kubwa la utumishi tulio nao linategemea miguu yetu ya moyoni na mikono ya moyoni na macho ya moyoni. Wakati Paulo anawaandikia Waefeso, aliwaandikia juu ya macho, ile Waefeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Angalia Waefeso 1:18. Kabla sijaenda kitabu cha Mathayo, wakati Yesu anawazungumzia juu ya uzinzi, si kule kuzini wa mwanamke na mwanaume, alizungumzia uzinzi wa moyoni. Jicho lako likikosesha ling'oe. Maana yake kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amezini naye moyoni. Sasa kwenye Waefeso yanazungumzwa macho, ile sura ya kwanza ya Waefeso ule mstari wa 18, maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anaonyesha macho ili watu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kama jicho lako likiwa bovu, maana yake litakukosesha. Na Yesu akasema kama jicho lako likiwa bovu litakukosesha. Bwana Yesu asifiwe. Alizungumzia giza kwenye jicho. Kama moyoni jicho lako la moyo litakuwa na giza, si giza hilo, ndipo hilo jicho la moyoni litakapokupeleka usipopataka, kwa sababu kitendo cha kuviangalia vinavyoonekana si kwa sababu ya macho ya nje. Ni lazima kuna msukumo wa moyoni. Ile nguvu ya moyoni ndio inakusukuma kuangalia vinavyoonekana. Ni mpaka jicho la moyoni. Ndio maana ukifa jicho la nje halioni. Kabla hujausingizia mwili na matendo yake, Yesu hakuhukumu mwili kwanza. Yesu alihukumu dhambi katika mwili wake. Acha tusome. Tulikuwa Waefeso, acha twende Warumi. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe Mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Sasa connection iliyopo katika roho ni moyo. Maana yake ni nini, mtakatifu? Wakati Yesu anazungumzia juu ya umtazamapo mwanamke, si swala la kwenda kuzini naye mahali umejificha, ni swala la jicho. Sasa jicho lako sio hili la nje. Hili jicho la nje halina shida. Hili jicho la nje walilitumia kwenye Torati, lilitumika jicho la nje na viungo vya nje vyote vilitumika kwenye ibada walipotoka Misri, walipokuwa wanafanya ibada jangwani, walifanya ibada katika mwili, kutawaza miguu, kusafisha mikono, mwanamke akiwa najisi katika siku zake, mwili. Sasa Yesu alipokuja hakutafsiri mwili kwa lugha yake, wala Yesu hakufundisha kupitia mwili wake huu wa nje. Alipozungumza alihukumu dhambi katika mwili, anamaanisha ule mwili ni ule aliyotoka nao mbinguni. Maana Roho alikuja kwa Bikira Maria, si kwa mbegu ya mume. Roho alikuja kwa Bikira Mariamu kwa neno la Bwana, lile neno likawa roho ndani yake. Mariamu alipoitikia salamu, ile salamu ikaleta uvuvio, nguvu za Mwenyezi Mungu zikamfunika. Kwa hiyo ile mbegu iliyoingia kwa Mariamu si mbegu ya kibinadamu. Kwa hiyo mwili wa Yesu uliingia kwenye mfuko wa mwanamke, mwili wa Mungu, mwili wa mbinguni ambao ni moyo wa Bwana. Kupitia Roho Mtakatifu, Roho alipomfunika mwili wa mbinguni ukaingia. Sasa ule mwili unaitwa moyo wa Mungu. Ulipoingia kule ndani kwa Mariamu, Mariamu akazaa mtoto. Muonekano ni wa kibinadamu kama Adamu wa nje, lakini ile mifupa yake na ile nyama haikuwa ya kibinadamu, ulikuwa ni mwili wa roho ambao kila mtu atakayekufa akifa katika Bwana atafufuka na mwili wa roho. Huu utakuwa umeoza, lakini mwili wa roho tutafufuka nao. Utamwona Tengwa na vile vile alivyo sura yake, lakini ana mwili mwingine, mwili wa roho. Linda rabaseyeke molen gadena iko sia molen gade. Sasa wakati Yesu yuko katikati yao, anawaonyesha mambo katika moyo, kwamba dhambi si ya kufumaniwa mwanamume na mwanamke wanazini, ni ile ya moyoni ambayo kila mtu anapita zake. Huyu anakula mahindi, huyu anakula miwa, huyu anatafuna karanga, huyu anaendesha gari, huyu anaendesha bajaji, huyu ana pikipiki. Lakini katika kuenenda kwao kuna wanawake wanapita, macho yao yanatamani, si ya nje, ya ndani. Hasa anapozungumza jicho likikukosesha, maana yake ni tamaa ya moyo. Tamaa ya moyoni ndio inapelekea jicho la nje kuona. Sasa ni mpaka ulipofusha jicho, uling'oe jicho la kwenye moyo wako, ambalo hilo jicho linaleta nuru, yani ni nuru iliyopotoka, kwa sababu si nuru ile ya Bwana. Ni nuru ya kuona mambo maovu. Unakuwa mwepesi kukimbilia mambo maovu. Ndio ile Mithali sura ya 6 ikazungumza. Angalia hukumu inavyozungumzwa kwenye Mithali sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 6 iko hukumu ya viungo. Acha nikuonyeshe viungo vinavyohukumiwa kwenye Mithali alichokisema Bwana. Si watu wengi wanaweza kuingia na wakamtafsiri Bwana kwa lugha ya kiroho namna hii. Unaweza ukakurupuka tu. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 3 mpaka ule wa 6 inasema hivi: sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa Umejitia mkononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako, usiache macho yako kupata usingizi. Anazungumzia jicho, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege na mkono wa mtega mitego. Mstari wa 6, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapata hekima. Sasa anazungumza swala la angalia, sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mikononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako, usiache macho yako kupata usingizi. Anazungumza jirani, maana yake moyo wako. Si watu wengi wananielewa. Anazungumzia macho ya moyoni, ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Kwa hiyo wakati mwindaji anawinda, anayaamsha macho yako ya moyoni ili yakutandike. Sasa mwindaji ni nani? Ibilisi. Mwindaji ni Shetani. Anapokuwa katika mawindo ni kama simba jike anapokuwa anavizia swala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mithali 6:16. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Angalia, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Jambo la kwanza, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, alafu moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Anapozungumzia macho, kumbuka tulikoanzia, jicho lako likikukosesha ling'oe. Anapozungumzia moyo, maana yake ndiyo tunachokizungumza hapa. Alafu anakuja miguu iliyo mepesi, maana yake ikata miguu. Anakuja kuzungumzia mikono, anasema shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu, maana yake unapanda mbegu kwa mikono. Anazungumza macho, mikono na miguu. Sasa anapozungumza vitu vya namna hii, anakulenga ukamilifu wako ili Yesu akupate kama ulivyo. Ndio maana nikakwambia hapa juu, acha turudi hapa juu kidogo. Acha tuanzie hapa. Mtu asiyefaa kitu, mstari wa 12 twende mpaka 14. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu. Narudia, mtu asiyefaa kitu, mtu asiyefaa kitu, mtu mwovu, mtu wa uovu, huenda njiani, maana yake kwa miguu yake, mwenye kinywa cha upotofu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu. Inatumika macho, inatumika miguu, ndio inaongea. Huashiria watu kwa vidole vyake. Anaposema vidole, anamaanisha vinatoka kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiondoka kwenye hii mithali, nikirudisha kitabu cha Mathayo, Bwana anapozungumzia juu ya hesabu za wacha Mungu, hesabu za washika sheria, wakati unajitahidi kuvilinda viungo vya nje, Mungu akuangalia hapo. Wakati unapiga hesabu kuzuia midomo ya nje, Mungu anaangalia kinywa cha ndani.
Wakati unapiga hesabu kulinda jicho la nje, Mungu anapiga jicho la ndani la moyoni. Wakati unapiga hesabu mikono ya nje, Bwana anapiga hesabu mikono ya ndani. Angalia ilivyo kazi ngumu. Unafikiri rahisi, mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ilivyo kazi ngumu, si nyepesi. Sasa hauyashindi mambo haya, ukakamavu wa mwili, kwamba ninakakamaa ili nisitende dhambi, ninakakamaa. Sikiliza, si swala la kukamaa. Mkaribishe Yesu moyoni mwako. Sasa Yesu umkaribishi kama Bwana mgeni karibu, hapana. Ni swala la kuchukua moyo wako na kuuthibitisha ndani ya sanduku la agano. Ninapohitimisha hii episode ya 4 kwenye viungo vinavyoukosesha moyo, kuvilinda na kuvilimiti, maana yake ni kuvikata. Sasa kuvikata ni kuvinyima uhuru. Bwana hakumaanisha uving'oe, alimaanisha kuvinyima uhuru wake. Ondoa uhuru wa miguu ya moyo, ondoa uhuru wa mikono ya moyo, ondoa uhuru, ondoa uhuru wa macho. Nimekwambia kilichomkosesha Musa ni mikono yake. Nguvu za Mungu zinateremka juu ya watu. Ninaona watu wanapokea hili neno kwa uwezo wa Bwana. Watu walikuwa wamelemewa, wamestaki katika maisha ya kiroho, walikuwa wamestaki, hakuna kitu kinaendelea ndani, vipawa vimekwama, ni manunguniko kila siku, kila leo ni manunguniko, mapigano, mtumishi na mtumishi, mchungaji na mchungaji, askofu na yule, oh, amenibia washirika wangu. Sikiliza, ni mambo ya ndani haya. Angalia moyo wako umetamani kiasi gani. Usiseme nitaenda katika amani nijapotembea katika upotoe wa moyo. Maana yake anaposema nijapotembea katika upotoe wa moyo, ile Kumbukumbu la Torati 29 tuliposoma ule mstari wa 18 na wa 19, maana yake anaposema kutembea anamaanisha miguu. Kwa hiyo moyo unatembea, moyo unatembea. Kumbuka tulikoanzia. Watu wengi sana wameinua mioyo yao kutaka kushika kila kitu. Kwa jinsi hiyo mioyo yao, viungo vile vya moyo vimewakosesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wangu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie. Kama kuna watu wanataka kusaidiwa na niombe nao, nyosha mkono wako, nataka kuomba. Napokamilisha hii episode, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe. Linda rabasakantarabosi. Yes, Molen God. Nasikia nguvu za Mungu ndani yangu za ajabu sana. Nasikia nguvu za Mungu ndani yangu za ajabu sana. Sijui kama unaweza ukavikontrol viungo vyako visikukoseshe, visikukoseshe. Nina mifano mingi, lakini muda wa kufundisha kila kipande hautoshi. Angalia, tumalizie Luka 12. Ule mstari wa 13, kuna hadithi moja nataka uisikie hapa. Ule mstari wa 13, nitaenda mbele kidogo, nitasoma haraka mpaka wa 34. Nitakwenda haraka sana. Mtu mmoja katika makutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, wewe mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mgawanyi na mwamuzi, kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja. Maana yake anazungumzia swala la mikono. Nitavunja ghala zangu. Zipi?
zangu zile za zamani, nijenge nyingine kubwa zaidi kuliko zile za kwanza, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Anazungumzia swala la mikono kufanya kazi. Anawaza kutokea moyoni, lakini kinachoamua ni mikono. Mikono ndio inaamua kujenga na kuvunja zile ghala za zamani. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu. Angalia, anasema nitajiambia. Anaposema nitajiambia, maana yake mtu roho ataiambia nafsi yake, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Anapozungumzia ule, unywe, ufurahi, manake vinavyodili katika maisha ya mtu, huwezi kufurahi kuwa kipofu, na huwezi ukasema nakula alafu una mikono, manake labda unalishwa au unainama kwa kula kwa mdomo, lakini utapata tabu sana. Kuna viungo ambavyo ni muhimu sana mtu anavyo, ambavyo anajivunia, na ndivyo vinavyowakosesha watu. Alipojiambia maneno haya, angalia Bwana alichosema. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, na ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbukia kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Ninyi msifuate mtakavyo, msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana haya yote ndiyo wanayotafuta mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba katika mbingu, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipoharibika mwivi wala nondo aharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafakari hii, na naomba uwe makini kuelewa. Kwa tafakari ya namna hii, ujitazame vizuri na uone namna ambavyo unaweza ukauweka moyo wako kwa Bwana, ukauondoa kwenye dunia na kwenye mikono na kwenye miguu iliyopotoka na kwenye macho yaliyopotoka, ukaupeleka moyo wako kwa Bwana. Usiweke kwenye dunia, kwa sababu kama moyo wako utauingiza kwenye maisha, maana yake ni kwamba maisha yana ukomo. Miaka yetu ni 70, tukiwa na nguvu 80. Itakusaidia nini ukaupata ulimwengu wote ukaipoteza nafsi yako? Maana yake ukaupoteza moyo wako. Zuia mikono yako isitende uovu, zuia miguu yako isikimbilie uovu, zuia mikono yako isimwage damu, zuia jicho lako lisitende kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unanyosha mkono wako juu, tafakari mikono yako ya moyoni. Kuanzia leo usikae tena katika hali hiyo. Bwana akurudishe. Usiache njia ya Bwana kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. Joshua akasema, chagueni Mungu mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kila mtu achague upande wa Bwana. Ikiwa mtaifuata dunia, ifuateni. Walio upande wa Bwana na wamfuate Bwana. Tuko siku za mwisho, tuko siku za hatari. Walio upande wa Bwana na wamfuate Bwana, ambao mioyo yao wanataka kuiweka kwenye sanduku la agano, walio tayari kuweka mioyo yao kwenye sanduku la agano ikapate kutulizwa. Paulo anasema ijalizeni furaha yangu. Rinda rabasaka. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa watu hawa wataitiisha mioyo yao mbele yako na wataiweka ndani ya sanduku la agano, hawatapata taabu. Shida yote hii dunia inatafuta. Vijana wanahangaika mtaani, mabinti wanahangaika, wazee na watoto, wababa na wanawake, hawana pa kwenda. Mioyo yao inateseka, imewapotosha kwa sababu mioyo imejaa upotowe wa moyo. Kila mmoja utafuta kwenda katika upotowe wake, na mikono yao imewakosesha. E Bwana, wafundishe kuikata, na macho yao yamewakosesha, wafundishe kuikata mikono yao, wafundishe kuikata miguu yao iliyowakosesha, wafundishe kukata macho, jicho lililowakosesha. Saidia watu wako, e Bwana, saidia watu wako. Wewe ni Mungu unaishi. Hawa ndio watu wako, e Bwana. Nguvu zako ziende kwa mama yule, ziende kwa baba yule, ziende kwa binti yule, ziende kwa kijana yule, zikapate kuwaponya katika jina la Yesu aliye hai. Watoe katika maangamizi na utumwa huo mzito wanaotumikishwa kupitia viungo vya moyo. Wanatumikishwa kila siku, miguu yao haitulii, mara kule mara huku, mikono yao haitulii, inatumikia sanamu. Watu wengi sana, e Bwana, watumishi wako e Bwana, wana wivu namna wanavyotumikishwa na shetani. Mikono yao inatumikishwa na nguvu za waganga, mikono yao inatumikishwa na majini, mikono yao inatumikishwa na Freemasoni, mikono yao inatumikishwa na Illuminati. E Bwana, angalia hata viganja vyao vimepokea maagano ya pete, vimepokea maagano ya bangili. Wanaodanganya watu wako ya kwamba wanatenda kwa miujiza, kumbe wanatumia nguvu za giza. E Bwana, ninawafarakanisha wao na hiyo mikono, ninawafarakanisha wao na hiyo miungu walioitegemea, maana mioyo yao imepotoka kwa sababu wanaangamiza mbichi na kavu kupitia uganga na kupitia uchawi. Katika jina la Yesu ninawafarakanisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu ninaweka chuki, ninapanda fitina kati yao na hiyo miungu wanayoitegemea, kati yao na miguu inayopotosha, na wakosanisha, naweka fitina kati yao na mioyo yao, kati yao na miguu yao inakokwenda. E Bwana, rudisha mioyo yao irudi ndani ya sanduku. Rudisha mioyo ya watumishi wako walioko Tanzania, walioko Afrika, walioko kila mahali, ambao unajua Bwana ni watumishi wako. Umemwaga damu yako ili uwapate waurithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Baba, nakomboa mioyo yao, ninakomboa fikra zao, ninakomboa mawazo yao katika jina la Yesu. Ninawatenganisha na tamaa ya mali, na tamaa ya fedha, na tamaa ya kila kitu, na tamaa ya heshima. Ninawatenganisha ili wasipate kulipotosha kanisa lako katika jina la Yesu aliye hai. Ninawakomboa wanawake na wanaume, vijana na watoto, wazee kwa wakubwa, wote ninawakomboa. Nawakomboa wakubwa kwa wadogo, kila mahali walipo duniani, wateule wako wapate kukusanywa, walisikia hili neno. Baba, lisukuma hili neno kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, liende kila mahali. Sukuma hili neno, sukuma hili neno, sukuma hili neno, lisiende bure Bwana, lisiende bure, linapoenda kwa manabii, linapoenda kwa wachungaji, linapoenda kwa maaskofu, linapoenda kwa mitume, linapoenda kwa walimu, lisukume na moto wako, lisukume na moto wako, lisukume na upako wako, lisukume na nguvu za uzima, lisukume likalete mabadiliko, nguvu ya mabadiliko na uamsho katika mioyo yao kwa jina la Yesu. Wasivae joo ya nywele tena ili kudanganya watu wako.
Kila mmoja anataka kuvaa joo la nywele akaone aibu juu ya maono yake katika jina la Yesu ali hai. Kila mmoja anapotaka kuvaa joo ya nywele ili kudanganya kanisa lako akaone haya juu ya maono anayowadanganya, akaone aibu anapotoka kuzimu ili kuwadanganya watu wako. Akifika kwenye madhabahu, Baba, namfarakanisha na hiyo madhabahu, ninamfarakanisha na utendaji wa siku zote katika jina la Yesu ali hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, tukufu ni wa kwako na heshima ni ya kwako katika jina la Yesu, amen. Ukiweza kuchangia sadaka yako, namba zetu za simu hizi hapo, na tuna kongamano kubwa la maombi kila wiki kuanzia tarehe ya 27 mpaka tarehe 29, siku tatu kila wiki tutakuwa na kongamano pale Suma JKT kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wa kila mahali, wanafunzi wa vyuo vikuu na wanafunzi vijana mbalimbali, wa baba kwa wamama, watoto kwa wadogo, kila mtu kwa namna yake tuweze kufika pale, watumishi wa serikali, wafanya biashara, kila mtu, ndio wachungaji, mitume na manabii, kila mtu kwa namna yake waweze kufika kulisikia neno la Bwana na kuipokea nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya. Mungu apate kuwatunza na kuwakirimia. Bwana awatunze sana. Tuonane tena kwenye kipengele kingine cha episode ya 5. Episode ya 5 kwenye somo hili la moyo. Lazima nikamilishe. Lazima nikamilishe episode ya 5 ili tuweze kwenda sawa sawa. Mungu apate kuwatunza na kuwabarikia katika jina la Yesu. Amen.